Unaonaje hali ya mambo inavyoendelea ndani ya Chadema? Tundu Antipas Mughwai Lissu na Freeman Aikaeli Mbowe. Panatikisika, pana mvutano. Wote marafiki zako hawa umekuwa nao bungeni kwa miaka 10.
Mi nimekaa naye Lissu bungeni, nimekaa naye Mbowe bungeni. Na wajua kweli kweli wote wanaogombania mimi nawajua. Tabu ya Tanzania hakuna wanasiasa, sio wote, lakini hakuna wanasiasa wa kweli wengi.
Kwa kifupi unasema wanasiasa wengi wa Tanzania ni waongo.
Waongo. Na sifa ya mwanasiasa ni tatu: uwe mkweli, uwe mwaminifu, uwe muwazi.
Sasa una maana gani kwa kinachoendelea Chadema? Maanake unanizunguka Mheshimiwa Bwege, nataka nijue maoni yako ni nini?
Sio Chadema tu, wanasiasa wa Tanzania asilimia kubwa ni waongo, vyama vyote. Na wewe msema kweli, ukisema kweli katika chama unaambiwa wewe msaliti, mnafiki. Vyama vyote. Unakumbuka nani alisema huyu alikuwa katibu mwenezi wa CCM, Polepole, eh.
Humphrey Polepole.
Anasema CCM ukinyoka tu wewe tayari utalogwa, utafanya kila kitu. Na sio CCM tu, vyama vyote vyote, ukiwa mkweli tu tayari unatengwa, una maana.
Sasa kwa Chadema wewe unasemaje? Maanake bado unanizunguka Mheshimiwa Bwege.
Mkweli, mkweli, Lissu si kweli? Lissu kweli. Lissu mkweli, Heche mkweli. Sasa ule ukweli wake ule, sisi hoya hoya tunampenda. Wenye sisi wale wajanja wajanja wale hawampendi.
Kuna maanisha Wenje na Mbowe ndo watu ambao wewe unaona wana ukakasi.
Mimi sisemi wao. Mimi sisemi wao.
Maanake hizi ni pande mbili, ukivuta upande mmoja upande mwingine umeubwaga.
Mimi nasema Lissu ni msema kweli.
One on One with Charles William.